Dozen Selection.
Karibu sana Dozen Selection. Mimi naitwa Vance tu. Kila siku tunakuwa tuna updates mbalimbali kuhusiana na michongo mingi ambayo inaendelea Tanzania, au sio? Sema leo tumekukusanyia matukio mengi sana, lakini mtu wa muhimu pengine hukuwahi kufikiri kwamba Dozen Selection tutaweza kukaa naye tupige naye story, anaitwa Traveller. Tuko na Traveller on the building right now. Tutashare masuala mengine mengi kibao na vitu vingi utafahamu sana kutoka kwa Traveller. Bana, hivi jina la Traveller ni kwa sababu ya safari zako unazofanya au lina explanation zaidi?
Jina langu kamili naitwa Msafiri Shaban. So tumebadilisha tu Traveller ni kwa sababu Kiingereza inaitwa Traveller, Kiswahili ni Msafiri. Na mara nyingi zamani mimi nilikuwa naitwa, walikuwa wanatumia jina la Msafiri, ila wakati naingia kwenye game watu wengi wakapenda kuniita Traveller, na hiyo sasa ina reflect na maisha yangu. Maisha yangu kwa kiasi kikubwa maisha yangu mimi ni kusafiri. Yeah.
Umepata credit kwa kubadilisha at least game ya Bongo Flava kwenye vision imeonekana vizuri, unafanya HD video, unafanya video bora sana, si ndio? Hiyo energy unaipata wapi hiyo?
Kiukweli mziki mimi ni passion kwangu, ila video ilitokea kwa sababu nilikuwa nahitaji kufanya. Na wakati naanza pia nilijua kabisa kama nafanya kitu na naweka nia nitakuja kuwa mkali sana baadaye, kwa sababu kabla sijafanya video nilikuwa ni mpiga picha na watu wengi walisifia ubora wa picha zangu. Kwa hiyo ilivyofika upande wa video nikasema kwa video ni hivi na hivi na hivi. Na nakumbuka kabla sijawahi kuona video inatengenezwa, mimi mwenyewe nilirekodi video nikaiedit. Umeona? Baadaye nilipokuja kuona nikaona kama mbona njia nilizopita mimi ndio zile zile. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwangu mimi kuswitch. Lakini sasa ikaja kwamba mimi napenda muziki. Kwa hiyo lazima nihudumie pia soko la muziki. Kwa hiyo nikaingia kwenye kutengeneza video za muziki. Ila mara ya kwanza nilikuwa nafanya movie na documentary.
Kwenye videos ambazo ushai kufanya Tanzania, video ipi ambayo ilikuwa ina changamoto ni kiasi kwamba ikataka kukutoa kwenye reli?
Ilikuwa video gani? Eish. Anza kusahau. Chafu Pose. Ni video ambayo ilikuwa kwanza wakati tunatoka Tanzania tunaenda South Africa kushoot. Niko mimi Jmo tunafanya na Billnass tumepanga tunaenda kufanya wakati tumetoka mara kwanza tulienda kufanya Chafu Pose na Pesa ya Madafu. So raundi hiyo mimi nasema kwani niende Johannesburg town, kuna mtaa unaitwa Carton Center. Kuna duka nimeliona online, ngoja nikaangalie vifaa, ninunue vifaa, kwa sababu napenda kununua vifaa. Ninapenda kila ninapokwenda nitazame maduka nini. So nimeshaingia dukani, nishaacha deposit ya pesa kitu ninachotaka kununua. Wakati narudi natoka dukani kama mita 70 kutoka dukani, wakaja jamaa kama watu watano hivi. Wakaja wakanipiga ngeta, umeona, wakanichukulia kila kitu. Alafu si tunakaa Midrand katikati ya Johannesburg na Pretoria. Umeona? Sasa kwanza ni frustration, simjui mtu yoyote kwa nani, kwa South Africa pale Johannesburg. Kwa hiyo ikawa kama ime nani, alafu nafikiria kitu ambacho nilishtukia tu ni kwamba kamera niliacha kwenye gari. Umeona? Na jamani nikamwambia nyie nendeni, mimi nikimaliza mizunguko yangu nitawapigia. Kwa hiyo manake ongeza kuchukua mpaka kamera. Umeona? Bahati nzuri sasa ukiwa umefanya kitu unafahamika. Umeona? Nilivyotembea kama mitaa minne mitano, natembea tu kawaida. Nakuta jamaa wanaongea Kiswahili. Napiga hoya vipi? Poa mwanetu. Wewe si traveler wewe? Naambia vipi? Na bwana kwa jamaa amenikaba hivi na hivi na hivi. Wakina nani? Twende. Tukaenda mpaka eneo la tukio. Jamaa anasema hawa watakuwa washikaji fulani wanaitwa wakina Mduhu. Hebu tuwafuate walipo. Umeona? Sasa nikifikiria jamaa wana mabunduki. Alafu jamaa anasema hebu tuwafuate, hatuwezi, yaani hatukubali wewe uibiwe. Tukaenda mpaka sehemu ambao waliopo jamaa washaondoka. Baadaye jamaa akasema bwana wamechukua taxi wamerudi makwao. Umeona? So wakati wanaambiwa wakina JMO, sasa mimi naanza kuambia jamaa bwana mimi nimefikia kwa mtu fulani ndio wenyeji wangu, kwa hiyo nataka niongee nao. Wakati naongea nao nawaambia kina JMO wakadata. Bwana sasa tunafanya, tumekuja mpaka South Africa, tunakuja tunarudi hivi hivi bila kufanya chochote, maana yake utakuwa umeibiwa mpaka vifaa. Nikamwambia no, vifaa sijaibiwa. Kesho yake tumeenda sehemu ambayo ni hatarishi zaidi, Soweto.
Ambapo sasa tuna vifaa. So ukiangalia picha ya jana na picha ya kesho yake, yani unaona ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tukasema bwana lazima tuwe na escort ya polisi. Lakini kibaya zaidi ni kwamba hata polisi mwenyewe haogopewi eneo hilo. Umeona? Ndio tukashoot ile chafu pose. Lakini Mungu alisaidia tulipofika Dar es Salaam, yani ilikuwa hit vibaya mno. Yani ilikuwa hivyo. Na hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa kwangu mimi.
Okay, back days wakati unaanza video production, kufanya kazi za video production, kuna mtu ulikuwa unamwangalia Tanzania?
Watanzania wengi nilikuwa nawaangalia, wengi wengi. Nilikuwa namwangalia Adam, nilikuwa naangalia Solomon Lamba, nilikuwa namwangalia Karage, nilikuwa namwangalia, siwakumbuki wote. Lakini kulikuwa kuna directors ambao wao walinitangulia kwenye music video. Umeona? Na kitu kizuri ni kwamba hiyo nazungumzia kama miaka 7 miaka 6 imepita. Umeona? Kitu kizuri ni kwamba nikapambana, nikaja na mimi tukawa kwenye nani moja. Umeona? Na wao wenyewe pia yani wakati mimi naona wao ni wakali sana, kumbe wao nao pia walikuwa wanaona mimi mkali. Umeona? Kwa hiyo hata tukikutana unaona story kabisa, kumbe hao nilikuwa na admire, alafu kumbe na wao pia wanathamini ninachokifanya. Umeona? Lakini pia nilikuwa naangalia waliotangulia ambao ni wa Marekani na wa Afrika kama Clarence Peters na kina Benny Boom, wakina nani. Umeona? Yani sana nilikuwa nawaangalia.
Video gani ambayo ulilipwa sana mpaka ukafurahi?
Kwa bongo, kwa video za bongo, yani hakuna video ambayo nimelipwa hela nyingi zaidi ya video za watu ni wageni wanakuja bongo kufanya video na mimi. Kwa wao huwa hawajali kuhusu masuala ya malipo. Umeelewa? Lakini pia kuna wasanii ambao wanalipa vizuri. Umeona? Ambao mtu kama Barnaba, umeona? Christian Bella, umeona? Mtu kama nani? Q Chief nilifanya naye video pia naye alilipa vizuri. Umeona? Ni wengi na nyimbo moja pia. Wengine ni wasanii wachanga, kwa sababu unajua katika game pia wasanii wachanga wanalipa hela nzuri kuliko wasanii wanaofahamika. So lakini kwa mtazamaji ukimention ni msanii mchanga, anaweza asimuelewe, yani asielewe, na anaweza asifeel kwamba huyu dogo imekuwaje ameweza kulipa.
Wewe ni director wa Tanzania lakini unaenda kushuti wasanii wa Tanzania South Africa. Huwa mnafuata nini kule?
South Africa kuna vitu vingi. Kwanza ni exposure. Unajua kusafiri ni tofauti na kutokusafiri. Yani hata story mkiwa unapiga ni vitu viwili tofauti. Lakini pia kusoma soko la wenzetu, kujua wenzetu wanafanya nini, hasa wasanii, madirector, DJs, mziki wao wanapush vipi, umeona. Kitu kingine availability ya location zinapatikana kwa urahisi. Wenzetu wako kila kitu unachotaka unalipia. Kwa ni rahisi kufanya mambo yako. Lakini pia wingi wa props, yani magari, sijui vitu vyote unataka kuviwepo kwenye video yako. Kwa vitu ni vingi, kuna maduka ya props kabisa unaweza ukaenda na kununua na kwa ajili ya kuja kufanya video yako. Kwa hiyo vitu vingi kwa wenzetu wametutangulia.
Okay, video directors wa Tanzania wanakuwa wanahesabika ni wachache kidogo, si ndio? Wanakuwa wapi upcoming video directors?
Uzuri soko letu la video ni vile wewe utakavyoweka effort tu. Umeona? Kwa sababu hakuna mtu anayesimamia video director. Na hatujawahi kusikia media inabania pia video directors. Umeelewa? Kwa sababu msanii anaweza akasema bwana mimi nataka nishutiwe na mtu fulani. Akisema msanii akimchagua huyo director, yani atatoboa naye tu lazima. Kwa sababu kazi ya msanii anaifanya promotion kazi yake. Kwa director kazi yake pia itaonekana. Umeona? Mimi nafikiri kwenye kuweka juhudi hapo ndo kwenye shida. Directors wengi wa bongo hawaweki juhudi, hasa wadogo. Umeona? Na lakini pia akipata nafasi anashindwa kumaintain kwenye hiyo level yake. Kwa badala ya kwenda juu unakuta ana uwezo wa kudondoka kwa haraka zaidi. Na wasanii wengi pia wanaangalia, huyu amefanya moja mbili vizuri, je tatu ataweza kufanya vizuri? Kwa hiyo wanakusikilizia kwanza waone, kwa sababu mimi Wakati naanza nilipiga video za mduara mpaka watu wakajua mimi natoka Zanzibar, wakajua mimi ni director wa mduara. Umenielewa? Lakini nilikuwa nina focus, najua kabisa ipo sehemu mimi ambapo watu wataelewa kazi zangu. So nilivyopata pia nafasi ya kufanya na Hemedi PhD, ndio nikaona sasa hii ndio right time. Na tulikuwa tukifanya, nikipiga video ya Hemedi, yani hakuna msanii Tanzania alikuwa anasubiri video ya Hemedi, alikuwa hasubiri video ya Hemedi. Yani Hemedi akisema natoa kesho, wasanii wengine wote wanasubiri. Umenielewa? Na ilifika hivyo, yani ilifika hivyo. Na kwa sababu Hemedi alikuwa na video kali kuliko wasanii wote.
Unakumbuka video tatu ambazo ukiziangalia huja direct wewe lakini ni nzuri?
Mara nyingi mimi ni mshabiki wa video nzuri. Na huwa inatokea yani nasema kabisa hii video ni kali, umeona? Sijali amefanya director nani, awe mkubwa awe mdogo. Kwa mfano, kuna video ambayo mimi nilishaipost pia, ilikuwa inaitwa Nampa Papa ya Gigi. Umeona? Nilishai kuipost nikasema hii ni video kali. Kuna video ya alifanya GQ sio ilikuwa inaitwa hapo, sio ni video inaitwa nini ile. Umeona? Nilimpa credit ya video mbili, alifanya video ya hiyo hapo na Kitenge. Umeona? Ilikuwa ni video kali. Kuna video alifanya Skana ya Jux, ilikuwa ni kali. Umeona? Video gani nyingine? So yani huwa natoa credit, yani natoa credit nikiona amefanya vizuri, kwa sababu uzuri pia akibroadcast na mimi naipata.
Kuna kipindi ilifikia ma director of videos wakawa wanatupiana mipira, nani mkali, nani mkali, nani yuko juu, nani yuko hivi, huyu anasema mimi ndo nimemuinspire huyu, sijui nimefanya nini na nini na nini. Situation kama ile huwa una comment?
No, huwa si comment, huwa si comment kabisa. Yeah, ikitokea directors wanatupiana mpira mimi huwa nakaa pembeni, kwa sababu mimi nafundisha directors. Yani nina madogo ambao huwa na train kila siku, miaka yote mimi huwa nafundisha. So siwezagi kuingilia ugomvi wa directors wakati mimi nazalisha directors. Umenielewa? Kwa hiyo ndo maana ikitokea yani situation ya hivyo, kwanza na naweza nikawa na jaji tunaona huyu anakosea, huyu anakosea, huyu, lakini siwezi kumwambia mtu mwingine yeyote kwa sababu siwezi kuingilia ugomvi wao. Sometimes unaweza ukajikuta wewe ndio umekosea zaidi kuliko wao ambao wanani, huwezi jua dhumuni lao.
Kwa hiyo kuna wasanii baadhi ukifanya nao kazi una enjoy.
Vibaya mno.
Nitajie hata watatu hivi ambao ushafanya nao kazi uka feel good.
Say. Nani? Bwana, hebu nikumbushe ndugu yangu. Nani? Janjaro. Nitakumsahau. Janjaro mwanangu bwana yule. Yaani katika wasanii ambao namba moja na enjoy kufanya nao kazi. Yuko mtu kama Janjaro, wakina Barnaba. Umeona? Kwa nini nasema Janjaro? Nikupe story moja. Nyimbo ya Banana ya Janjaro, ile nyimbo tulirekodi South Africa. Tuliondoka na mimi na Janjaro tukaenda South Africa tukashoot. Kwa bahati mbaya nimerudi Dar es Salaam, nishaiedit kila kitu, nikampiga simu Janja, njoo mwanangu, haya Faza nakuja, njoo uje uchukue video yako. Nakuja. Kafika, washa kompyuta haiwaki. Mzigo umefutika wote. Umenielewa? Alafu ikatuuma wote kwa sababu yani tuliweka effort ya kutosha na nyimbo ilikuwa kali na wazo lilikuwa zuri. Umeona? Nikamwambia Janja inakuwaje? Kila mtu amedata, kaongea na Madi, Madi akaniambia bwana sikiliza. Sisi hata tujui tufanye nini, kama ni stress hivi. Nikamwambia subirini, mimi nitawaambia cha kufanya. Nikakaa na wenzangu jioni, nikampigia simu Madi, nikamwambia Madi, tarehe ilikuwa kama siku 15 mbele, nikamwambia tarehe fulani namuhitaji Janja. Naondoka naye tena naenda naye South Africa. Umeona? Nitumie passport yake tumkatie tiketi na nini nini. Umeona? Kwa tukarudi kwa gharama zetu sasa kwenda kuishoot. Umeona? Tukashoot kile vile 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 ilivyokuwa. Umeona? Alafu baada ya kushuti vile vile ilivyokuwa tukarudi Bongo. Umeona? Kila mtu aliona anasema bwana hii ndio kali, lakini mimi ndo niliona ile ya kwanza na watu wangu. Umeona?
Tukasema sasa tunafanyaje? Inabidi Madii bwana, nakupa zoezi. Hii video hii, nyimbo kali, video kali itaweza kuhit kwa sababu umeturudisha South mara mbili. Umeona? Baada ya hapo ilikuwa yani ni kama wiki moja mbele nyimbo imehit namba 1. Kwa hiyo yani ni dogo fulani smart sana, una enjoy kufanya naye kazi.
Kuna watu wanasema Msafiri anachukua pesa nyingi sana, ni expensive producer kufanya naye kazi. Ikishuka shilingi ngapi ufanye hiyo video?
Mimi gharama yangu naanza milioni 3. Inategemea sasa mtu anataka nini. Umenielewa? Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaanzia milioni 2 kwa sababu tulikuwa na kamera ndogo, sasa hivi tuna kamera kubwa. Tunasema kwa sababu ya vifaa gharama huwa zinapanda. Umeona? Lakini pia kwa ajili ya standard ya video zetu inabidi tubaki hapo. Kwa sababu tukisema tunachukua pesa yoyote tunamsaidia tu mtu kumsaidia, lakini je, tukifanya chini ya kiwango huyu mtu atakuwa yeye anatusaidia sisi au anatushusha? Umeelewa? Yaani kwa kiasi kikubwa atakuwa anatushusha. Ukiangalia miaka miwili nyuma, sisi tulikuwa tunapokea pesa yoyote ambayo inakuja. Yoyote sisi tunapokea, tunafanya kazi. Kwa sababu tunasema sisi tumetumwa kazi, tumetumwa pesa tufanye. Umeelewa? So unakuta una video nyingi, lakini ubora wa video unatofautiana. Afu isitokee mtu aseme mbona video ya fulani kali kuliko ya kwangu. Umeelewa? So ni bora uwe na bei moja ambayo watu wote wa afford kwenye hiyo bei, alafu mfanye kitu kizuri. Yeah.
Tukushukuru sana brother. Karibu sana Dozen Selection.